Karibu Mnakaya TV. Clatous Chama na Fabrice Ngoma leo rasmi wameanza mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa NBC Premier League, ngao jamii, kadhalika tamasha la Simba Day. Mazoezi yao yamefanyika nchini UTURUKI ambayo siku ya jana waliweza kufika salama kabisa. Siku ya leo wameanza mazoezi ya kadhalika ya kujifua hapa na pale, ambapo walijiunga na kambi yao ya nchini UTURUKI na wachezaji wenzake, kisha wenyewe wakaendelea na mazoezi ambayo ya kujiandaa kwa ujumla na NBC Premier League, ngao ya jamii, kadhalika tamasha la Simba Day. Fabrice Ngoma, ikumbuke Fabrice Ngoma amesajiliwa msimu huu, amesajiliwa muda sio mrefu, ambapo Clatous Chama wote walikuwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya masuala ya mikataba, kadhalika Ngoma kukamilisha masuala ya mikataba ya hapa na pale na kufuata utaratibu mzima wa timu. Sanjari na hapo waliweza kusafiri na leo rasmi wameanza mazoezi yao ya kujiandaa na msimu mpya. Kumbukwe sanjari na hapo tamasha la Simba Day litafanyika siku ya tarehe 6 ule mwezi wa 8 ule mwaka 2023. Ngao ya jamii ambayo itafanyika kwa klabu ya Simba yenyewe itakutana na Singida Fountain Gate siku ya tarehe 10 na ule mwezi wa 8, ambapo mshindi kati yao atakutana aidha na Yanga au Azam FC katika fainali hiyo ambayo itafanyika jijini Tanga, na mshindi wa hapo atakuwa amebeba ngao ya jamii 2023. Naam, toa komenti yako hapo. Mazoezi yanaendelea kwa Clatous Chama na Simba kwa ujumla nchini UTURUKI, kambi walioiweka. Je, mchango wake ni upi? Itasaidia katika msimu ujao au la? Dondosha komenti yako, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kufanya jambo la kiungwana kabisa. Aliyekuletea maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Asante. Karibu Mnakaya TV.